Jina langu naitwa Godfrey Mheluka, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, utakumbuka kwamba serikali ya awamu ya tano ilipanga mazao matano ya kimkakati katika nchi yetu. Moja ya mazao hayo ni zao la kahawa ambalo linapatikana ndani ya wilaya ya Karagwe. Zao hili ni zao muhimu na linatafutwa duniani kote. Kwa hiyo moja ya fursa ambazo tunazo wilaya ya Karagwe ni kuwa na zao la kahawa ambalo ni zao la kimkakati ndani ya mazao yale sita yaliyopo serikalini ambayo yaainishwa na serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa hiyo kwa kutumia zao hili ndani ya wilaya ya Karagwe tunakuta kwamba ni fursa kubwa kwanza kwa wawekezaji ambao wanakuja ndani ya wilaya ya Karagwe, kwa maana wanaweza wakaanzisha viwanda vya kahawa, vya kukoboa, vya kuongezea thamani, lakini pia kusindika kahawa kwa maana ya kuhakikisha kwamba kahawa ile imesagwa na kukaangwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo hii ni fursa mojawapo. Maana yake ni kwamba ndani ya wilaya ya Karagwe tunauza kahawa ile ikiwa ya maganda. Kwa hiyo endapo tutakuwa na viwanda vingi vitafanya kazi ya kukoboa na hivyo tutapeleka kahawa yetu nje ikiwa tayari imekobolewa. Kama hiyo haitoshi, ukiacha zao hilo, lakini pia tuna mazao mengine ya kibiashara kama zao la ndizi. Ndizi wilaya ya Karagwe ni zao kubwa sana, linalisha mikoa ya Mwanza, lakini mkoa wenyewe wa Kagera unategemea ndizi kutoka wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo pia zao hili lina fursa kwa sababu ya uchumi wa viwanda. Wilaya ya Karagwe zao hili inazalisha, lakini inauza ndizi zilivyo, hazijaongezewa thamani. Kwa hiyo naamini kwamba endapo zao hili linaweza kaongezewa thamani, maana yake ni kwamba tutakuwa na faida kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuanzisha viwanda vya kusindika kwa mfano wine au mivinyo mbalimbali au hata kukausha kupeleka nje za nje ndizi hizi, basi inaweza ikatuingizia pato la fedha za kigeni. Kwa hiyo nitumie wito kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia na wananchi wengine ambao hawako Tanzania, wako nje ya nchi, waweze kufika Karagwe kuweza kuwekeza kwenye kilimo na hasa zao la ndizi. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pia tuna zao la maharage. Wilaya ya Karagwe ni wilaya inayoongoza katika nchi kwa zao la maharage. Zao hili la maharage ni zao, nadhani mtaelewa ndugu zangu, kwamba linatumika katika nchi nzima. Hakuna Mtanzania leo tunapoongea ambaye hajui maharage. Mtanzania yote anajua maharage, lakini leo tunapoongea maharage ndani ya wilaya ya Karagwe yanauzwa kilo shilingi 800, kilo shilingi 700. Kwa hiyo wakati maeneo mengine ukienda kama Dar es Salaam unakuta maharage yanauzwa mpaka 2500, 2600. Maana yake ni kwamba hata nusu tu ya bei haifiki. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wa Tanzania, wilaya ya Karagwe na maharage ya kutosha. Hata hivi sasa wakija kutoka maeneo mengine wananchi, hii nayo ni fursa, wanaweza wakapata maharage na wakauza maeneo mengine. Lakini kama hiyo haitoshi, bado kuna uwezekano wa kuanzisha viwanda ndani ya wilaya ya Karagwe, tukawa na maharage ya kusindika ambayo yameshapikwa tayari, yako kwenye makopo, yani ready made. Manake mtu anachukua yale maharage anaanza kuyatumia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, lakini pia hata wananchi ambao wako nje ya Tanzania wafike Karagwe kuwekeza. Ardhi ya Karagwe ni nzuri sana. Ardhi hii inapata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kila baada ya miezi 3 wilaya ya Karagwe ni wakati wa mavuno. Unapumzika mwezi mmoja, mvua zinashuka, unaweza tena kupanda. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa kilimo. Yapo mazao mengi, lakini hayo ni baadhi tu ya mazao ambayo nimeona niyaweze kuyataja tayari kwa wananchi ambao wanataka kuwekeza wilaya ya Karagwe waweze kuyatumia. Lakini kuna eneo lingine ambalo la uwekezaji ndani ya wilaya ya Karagwe ambalo ni eneo la uvuvi pamoja na mifugo. Eneo hili pia ni eneo la kimkakati ndani ya wilaya ya Karagwe kwa sababu eneo hili wilaya ya Karagwe tuna mifugo mingi sana. Yaani ni wilaya ambayo inaongoza katika mkoa wa Kagera kwa ufugaji. Kwa hiyo endapo tutapata wananchi au wawekezaji ambao watakuwa wapo tayari kuwekeza katika viwanda vya maziwa, viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi, lakini pia vya kwato, lakini kama haitoshi Viwanda vya pembe. Maana yake zile pembe zinaweza zikageuzwa zikatengenezwa vikawa vidani. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji wafike wilayani Karagwe ili kuweza kuanzisha viwanda hivi. Kiufupi tu niseme tunalo tayari eneo tulilolitenga la ekari 200. Eneo hili tayari limeshasajiliwa na Wizara ya Ardhi tayari kwa ajili ya viwanda. Eneo hili lipo maeneo jirani tu hapa ya Kihanga, kwa maana ya miundombinu ipo tayari, umeme upo pale, lakini kama haitoshi barabara ya lami inapita hapo hapo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo leo tukisema mwekezaji aje, umeme upo pale, maji yako pale, barabara ya lami iko pale. Sasa mnataka nini Watanzania? Fikeni Karagwe muweze kuwekeza, wakati ndio huu, msichelewe tafadhali. Lakini kuna eneo la uvuvi wilaya ya Karagwe, tuna ziwa Burigi, tuna ziwa la Kajunju, tuna ziwa Nyamalebe. Maziwa haya yote yana samaki wa kutosha. Fikeni muanzishe viwanda vya samaki. Fikeni muanzishe viwanda ambavyo vitaongezea thamani samaki kabla ya kwenda sokoni. Tupo tayari kuunga mkono, tupo tayari kwa support, lakini hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya ya Karagwe iko vizuri. Maana yake unapoleta kiwanda chako kiko salama, hakuna shida. Lakini tuna faida kubwa sana wilaya ya Karagwe. Tunapakana na nchi ya Rwanda, lakini tunapakana na Uganda, lakini kwa kupitia pori letu la Kimisi tunapakana na nchi ya nchi ya Burundi. Kwa hiyo maana yake milango hii imefunguka. Hivyo basi atakaye kuja kuwekeza Karagwe hatajutia, kwa sababu nchi hizi zote za jirani atapata nafasi ya kufanya nao biashara. Shime wananchi wa Tanzania, shime wananchi wa nchi mbalimbali, fikeni Karagwe, nchi ya asali na maziwa, mpate kuwekeza na muone yatakayojiri. Hakika hutajutia. Karibu sana Karagwe.